Leo nilikuwa nimekuja polisi, kuna kesi ambayo nilikuwa nimefunguliwa na mzazi mwenzangu tangu Ijumaa wiki iliyopita. Kesi ya matumizi mabaya ya mtandao. So leo nimekuja kuripoti tu kwa sababu Ijumaa ndo nimekuja kwa ajili ya kuchukuliwa maelezo, nikatolewa na dhamana, nikatoka. So siwezi kuongelea sana kwa sababu ni jambo ambalo lipo kifamilia kidogo. Kwa naomba labda my brother ambaye ni kaka yangu wa kwanza anaweza akalizungumzia hili. Yeah.
Naitwa Simon Venance Ngowe.
Wewe ni brother yake.
Ni kaka wa MABESTE.
Kutoka ni kutoke ile.
Toka nipokonya ziwa yani. Kwa hiyo tuko tunapambana hapa kwa sababu ya issue ya mzazi mwenzie Lisa. Kwa hiyo tulikuja Ijumaa hapa saa 9, tukatoka hapa saa 2 kama na nusu. Kwa hiyo akaambiwa ripoti tena leo Jumatatu, ndo tuko hapa tunasikilizia kwanza, bado hatujaitwa na aliyeshika jalada. Kwa hiyo issue kubwa ambayo imeletwa hapa ni hiyo matumizi mabaya ya mtandao, na cha pili kwamba Lisa anadai kwamba anatangazia alivyoachana naye ule ujauzito, huyu mtoto aliyejifungua sasa hivi kwamba mimba ilitoka nao kwa MABESTE. Na cha tatu ni namna kuzuia nyimbo yake mpya ambayo imetoka Back Off kwamba isipigwe, maudhui yamemlenga sana yeye mzazi mwenzie Lisa. Kwa hiyo tuko hapa hatujajua mwafaka nini mpaka sasa hivi kwamba issue itakwenda mahakamani ama itaishia hapa hapa. Kwa hiyo ndo tunasubiria tuingie kwanza ndani huko tujue kinachoendelea ni kitu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunashindwa kuelewa nini anakitaka sana sana, kwa sababu kuna vitu vingine hivi vimekaa sana kifamilia, visingependelea sana kuja huku kwa sababu haileti picha nzuri. Tunazidi kutengeneza uhasama, tutafutie amani kwa sababu hao tayari ni wazazi. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa njia ambazo Lisa anapita, sijui huko mbele itakuwaje au sijui ni kitu gani ambacho sana sana anakitafuta, kwa sababu hajawahi kukaa na sisi wala hajawahi kututafuta mtu aina yoyote kuongea naye, kumuuliza bana hiki anachokifanya MABESTE kama ni kweli anamdhalilisha, ni kama kweli anamuongelea vibaya. Tukithibitisha tungejaribu kukaa na MABESTE kuongea naye anachokifanya kwamba sio kitu kizuri, lakini njia hizo ya kupita naona kama kuja kutafuta njia ya kuja kutafuta sheria. Kwa hiyo ngoja tusikize, tuangalie kinachotokea, tujue nini tutafanya kama familia.
Kumekuwa kuna maneno ambayo yamekuwa yakiendelea. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakihisi labda pengine yule mwanaume ambaye yuko naye sasa hivi ndo amekuwa akimpush sana kufanya hivi ambavyo anafanya.
Inawezekana, lakini sidhani kwa mtu ambaye ana akili timamu anaweza akawa anamshauri vitu kama hivyo, kwa sababu tayari hawa ni wazazi. Kwa hiyo huko tunapoelekea sasa sidhani kama utakuwa na amani tena, kwa sababu huyu atahitaji kuona watoto kwa staili kama hizo, sidhani kama vitu kama hivyo vitawezekana. Umeona? Kwa hiyo tunashindwa kuelewa. Aidha ni yeye mwenyewe mawazo yake ama ni mawazo ambayo anachangia na huyo mumewe ama na nani, lakini tunashindwa kujua. Na sisi leo ndo tutajua kila kitu.
Baada ya MABESTE kuitwa polisi, labda kama familia au nyie mlijaribu kumpigia Lisa na mkamuuliza kwa nini haya mambo yanaenda sasa mbali, kwa sababu mwisho wa siku hii inaonekana imeenda kuwa ni chuki ambayo inaweza kuja kuletea matatizo.
Hatukuweza kumpigia, ila tutaangalia atakavyokuwa baada ya kutoka leo, kwa sababu sidhani kama yeye mwenyewe Lisa yuko hapa. Kwa hiyo tutajua kinachoendelea huku, tunaweza tukamtafuta tukaongea naye kama itawezekana, kama atapokea simu zetu sawa, kwa sababu sisi hatuna ubaya na Lisa wala hatujawahi kumkosea kama yeye anavyodai katika interview zake. Hatuna ubaya naye.
Okay. Kuna masuala mawili. Swala la kwanza ni mliitwa polisi mkaja au mlifuatwa? Maana hizo zinakanyaganaga. Mlifuatwa na polisi akakamatwa.
Aliitwa, alipigiwa simu, ilikuwa ni Alhamisi,
Alhamisi nikaambiwa Ijumaa ni ripoti.
Ijumaa ripoti. Kwa hiyo ndo Ijumaa tukaja hapa, ilikuwa saa 9. Aliitwa kukamatwa. Kwa hiyo lakini dhumuni kubwa la kuja hapa ilikuwa ni alale. Ila tunashukuru Mungu hakulala.
Okay. Sawa. Na swala jingine labda ni Lisa amemweka mwanasheria kwenye hili au ni yeye mwenyewe anapambana? Yaani yuko
Anapambana yeye mwenyewe.
Na reporting time ilikuwa ni saa ngapi?
Ya leo ilikuwa saa 3.
Reporting time.
Saa 3.
Na sasa hivi ni saa 5.
Inaenda saa 5.
Saa 5.
Kuna utaratibu wote ambao umepewa.
Yeah, tumesha sign tu, tunasubiria kuitwa baadaye.
Nimpe
Na Lisa anadai kwamba kwenye nyimbo mpya ya MABESTE Kuna vitu ambavyo vimemlenga, pengine labda anahisi labda au labda ni vitu gani hivyo ambavyo anahisi labda vimemlenga?
Ameeleza wazi wazi.
Sasa hapo anakuwa anasahau huyu ni msanii. Alafu anavyoongea aidha anakaa vimlengi yeye, vinalenga watu wengine ambao wana matatizo kama ya Mabeste. Umeelewa eh? Kwa hiyo vitu asipende sana ile kujihisi kwamba kile anachokifanya Mabeste kinakuwa kinamlenga yeye.
Kinamlenga.
Hapana, huyu ni msanii, hilo anatakiwa afahamu. Kwa hiyo anawakilisha watu wengi sana ambao wanashindwa kuwakilisha maono yao.
Kwa kile ambacho kinazungumzwa kwamba kama kaka, kuna kipindi pia inasadikika kwamba nyie ndugu mlikuwa hamna maelewano mazuri na mzazi mwenzake ambaye ni Lisa. Ni hizi story pia ni za kweli, mlikuwa hamna maelewano mazuri, hamuongei wakati mwingine?
Yalitokea. Mimi mwenyewe nilikaa karibia miaka 4 siongee na mdogo wangu. Tumekuja kuongea 2019. Lakini yote yalikuwa ni Lisa. Ila sisi tulishasameaga kama amekwisha. Ndio maana hatujawahi kumface kumwambia mtu kwenye media hiki na hiki na hiki kama vile ambavyo yeye anakuwa anaongea yale matatizo ya ndani kabisa. Kwa sababu kufanya hivyo ni kumdhalilisha ilikuwa pia. Kwa sababu tayari walikuwa washafunga ndoa, tayari wana watoto, umeona. Ni kweli tulikuwa tuna mahusiano mazuri.
Yeye aliwahi kuzungumza kwenye media hivi karibuni baada ya hili swala kutokea, na aliweka mambo mengi wazi ambayo mengine ni ya kifamilia haswa kwenu. Hilo nyinyi vipi, labda kuna jambo aidha labda mkuliona na nyinyi labda mje na nyinyi mueleze kwamba aliwakosea ama hivi?
Tuliliona jambo kwanza la kusema kwamba sisi tulikuwa tunamloga ni issue ambayo kwanza sisi ilituumiza sana kama familia. Na ni kitu ambacho sidhani katika familia yetu kama kuna mtu wa design hiyo mwenye mambo ya kishirikina, kwa sababu sisi ni watu ambao tunamuogopa sana Mungu. Ushanielewa? Lakini yeye alifika mbali sana kuongea kwamba sisi tulikuwa tunamloga, Mabeste alikuwa anampiga, sisi tulikuwa tumtaki kwa vitu vingi. Umeelewa? Tulikuwa tumtaki kwa vitu vingi kwa sababu mtu ambaye tumeishi naye vizuri kabla kukutana naye tuna mahusiano mazuri, lakini alivyoanza mahusiano na Lisa, baadaye mahusiano yetu sisi na Mabeste yakaja kavurugika kabisa kwa sababu ya Lisa. Kwa hiyo mwisho wa siku haya yote amekuja ametokea, lakini naona bado nafsi yake haijaridhika. Wamekuja bado wameachana, lakini bado naona bado anaendelea tena na mambo ya polisi. Sasa tunashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho anakitaka. Ushanielewa? Ila sisi hatuna shida naye kwa sasa, tumeshamaliza na tumeshasamehe.
Na Mabeste kuwa na Lisa ilionekana kama ni kitu ambacho yeye aliforce kwa sababu familia haikuwa imeridhia kwenye hilo. Kwa sasa hivi ana kipi ambacho anajutia? Yaani ile ningependa kumuuliza Mabeste. Kitu gani ambacho unajutia kwa sasa hivi?
No, mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu ni mambo kila ninavyojaribu kuongea katika engo ya kuongea kwa amani, kwa kutokumzungumzia vibaya, still bado naonekana kama namtukana. Yeah, kwa hiyo nashindwa hata kuongea kitu, but yani yeah, mi nasubiria kwamba huko mpaka mwisho wa siku itakapoenda kesi itakapofikia mwafaka, kwamba nitakapoambiwa sheria ikifuata mkono wake kwamba natakiwa kufanya hivi ama nimekosea wapi, basi nitaangalia, kwa sababu makosa ambayo nimeshutumiwa nayo ni namtukana kwenye mitandao ya kijamii, nasababisha the way ninavyomtukana fans wangu wanao wanaenda wanamwataki yeye, wanamtukana, kitu ambacho sijawahi kumtukana mimi. Wanasema namuongelea vibaya kwenye mitandao, sijui wapi nishawahi kumuongelea vibaya pia. Wanasema pia nasema kwenye mitandao kwamba mtoto huyo ambaye yuko naye sasa hivi natangazia kwamba ni mtoto wangu, hata wakati naachana naye aliondoka kwangu akiwa na ujauzito, na sijawahi kuzungumza pia kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimevikuta yeye alivyovizungumza, alivyolalamika kwamba mimi nimemkosea, sijui nimemkosea wapi. Yani ndio, kwa hiyo nasubiria mwisho wa siku sheria, kwa sababu yeye ameleta hili swala kwenye sheria, acha sheria ifuate mkondo wake, alafu nione itaishia wapi, and then mimi nitajua jinsi ya next step after sheria itakaposema, nijue tunafanya nini.
Mabeste, kwa situation ambayo unaiona sasa hivi, unahisi hii inaweza kuwa ni akili ya Lisa au ni akili ya mtu ambaye yuko naye ambaye alikuwa rafiki yako?
No, ni akili yake.
Ni akili yake kwa sababu yeye si ndo ambaye ndo ninaye battle naye kwenye hii kesi. Kwa hiyo ni yeye. Ni yeye. Siwezi kumzungumzia mtu ambaye sina uhakika, ila kwa sababu mimi niliishi na yeye miaka 8, najua hii ni akili yake.
Najua hizi interviews zinaishi. Kwa wewe kama mzazi unahisi mnatengeneza mazingira gani kwa watoto wenu, Kendrick na mdogo wake?
Sio mazingira mazuri, but I don't know. Siwezi kuizungumzia sana kwa sababu wanasema kila kikuacho kimeandikwa, yani kwamba kila mtu anavyokuwa kuna vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemwandikia maisha yake atakavyokuwa. Mimi naamini kwamba mwisho wa siku na wao watakuwa, maybe kama Mwenyezi Mungu amepanga wakutane na haya, basi watakutana nayo, lakini I'm trying kuyafanya hata kama yapo yawe katika njia ambayo ya kuto kugombana, kuto kufikia huko ambako tulikofikia. Hata kama tumefikia huko basi kuto kuzungumziana vibaya. Yeah.
Bro, labda cha mwisho, ikitokea nafasi mnatakiwa myazungumze kifamilia, unamwambia sasa Lisa kupitia kamera zetu, ungemwambia nini?
Si hatuna shida naye, si tuko vizuri, tunamkaribisha. Tunakaribisha kama anahitaji kuongea na sisi tutaongea kama familia. Sasa tutamkunjia ili iwaje? Kwa sababu kuna lenye mwanzo na kusokaga na mwisho. Tayari wana watoto, wale watoto si ndo ndugu zake. Umeona? Kwa hiyo tutaongea na mwafaka na mimi utapatikana.
Na hizi stories za ambazo tunazisikia kwamba sasa hivi Lisa ameenda mpaka BASATA kuzuia nyimbo za Mabeste, ni kweli?
Da, likafika mbali sana. BASATA, TCRA hadi huko, ila si Mungu ndo anajua.
Ameenda hadi huko.
Mungu ndo anajua. Hakuna litakaloshindikana.
Halo,
Hello, habari Lisa?
nzuri.
Mzima?
Halo,
Nakusikia dada Lisa, kwema?
kwema, naongea na nani?
Unaongea na Roja. Mi ni mwandishi wa habari.
Ehe,
Samahani, kuna kitu nataka nikuulize, samahani, lakini
kinahusiana na nini?
kuhusiana na Mabeste, tuko hapa kituo cha polisi, kuna habari ambazo tumeambiwa Mabeste ameletwa hapa polisi. Ni kweli?
Hizo habari mmepewa na nani?
Tumemkuta hapa polisi.
Muulizeni basi yeye anafanya nini hapo. Kwa nini mnaniuliza mimi?
Tulitaka kupata uhakikisho kwamba ni kweli umemleta polisi au.
Muulizeni yeye mwenyewe mliyemkuta.
Yeye kwa maelezo aliyotupa ni kutokana na wewe ndio umekuja kumfungulia yeye kesi kutokana na issue ya wimbo wake na sehemu nyingine na matumizi mabaya ya mtandao, kwamba amekuwa akikutaja kitu ambacho kimekuwa kina athari kwako. Je, hilo kwa upande wako ni la kweli?
Hiyo kesi ishafika huko, mimi sina comment yoyote.
Ah, okay, lakini ni wewe ndio uliyemfungulia shtaka na si mtu mwingine.
Yeye mwenyewe muulizeni, alafu atakachojibu ndo hicho hicho.
Ah, okay. Sawa, labda Lisa.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.